Kama Mtanzania na kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ninaunga mkono kwa asilimia zote maandamano ya amani ya tarehe 24 ya mwezi Januari kama ilivyotolewa tamko ama kutolewa uelekeo na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Duniani kote haki haiombwi. Duniani kote haki inapiganiwa. Hakuna mtu anayeweza kukupatia haki yako kama vile anavyoweza kukupatia sahani ya chakula na akakupatia chakula. Unapogusa haki za ujumla pahala popote, umegusa maslahi ya watu walio kwenye utawala. Chama chetu na mwenyekiti wetu ameutumia muda mwingi kwenye kutafuta suluhu kwa njia za kidiplomasia, lakini imeshindikana. Na ameishautangazia umma wa Watanzania na dunia nzima kwa ujumla ya kwamba imeshindikana. Mahakama pekee yenye kutoa hukumu isiyo na mashaka ni umma wa Watanzania. Na ili umma upiganie na kuidai haki yake, ilikuwa ni lazima jasiri muongoza njia akatokeza na kusema katika njia ya mazungumzo imeshindikana, sasa twende barabarani tukadai haki. Watanzania popote mlipo, huu ndio wakati wa kuipinga dhuluma. Huu ndio wakati wa kukataa ughali ama ugumu wa maisha tulioletewa na Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki kikamilifu maandamano haya. Maandamano haya si kwa faida ya Freeman Aikaeli Mbowe na si kwa faida ya Chadema, bali maandamano haya ni kwa faida ya Watanzania wote, wa vyama vyote, wa imani zote, wa jinsia zote na wa kila taasisi. Maandamano haya ni faida kwa watumishi wa umma. Maandamano haya ni faida kwa idara zote za kiserikali, usalama wa taifa, majeshi ya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, walimu, madaktari, manesi na wauguzi wote, wataalamu wa kilimo na kila idara. Na katika hili ndipo mtakapopata heshima mwapo katika ofisi zenu za utumishi wa umma. Tunaposema tunahitaji kufanya maandamano ili kupinga dhuluma, ili kupinga miswada mibovu, ili kuitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi irejeshe mchakato wa katiba, hatuhitaji haya kwa ajili ya faida ya mtu fulani na mtu fulani. Tunahitaji haya kwa ajili ya kurejesha usawa, mshikamano na umoja wa kitaifa, lakini pia kulinda rasilimali za taifa letu. Mmeshuhudia hapa katikati tumekuwa tukipiga kelele na kupaza sauti juu ya mikataba mibovu ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaingia na kuziuza rasilimali za taifa, kukabidhi urithi tuliopewa kwa wageni. Ili haya yakomeshwe na ili haya yasiendelee kutokea, ni rai yetu na ni rai yangu kwa watu wote bila kujali chama, itikadi, dini na mengineyo, tushiriki kwenye maandamano haya. Askari awaye yoyote anayetambulika kama askari, iwe polisi, iwe ni jeshi la wananchi, jeshi la magereza, iwe Ni majeshi mengine yoyote ya akiba, kila mmoja amepigika. Kila mmoja tunapanga naye kununua sukari kwa shilingi 5,000 sasa Mbeya, mahali ambapo hatukuwahi kufikia kiwango hicho. Huyu ndiye tunayejipanga naye kwenda kununua mafuta kwa gharama kubwa. Wewe askari ndo tunajipanga wote kukata tiketi ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kutoka shilingi 30,000 mpaka sasa tunakwenda shilingi 60,000. Hakuna aliye salama, wala hakuna ambaye ana nafuu ya maisha eti kwa sababu yuko upande wa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Mwana CCM aliyeko kijijini ndani, gharama ya kupanda kwa sukari inamuhusu, gharama ya kupanda kwa maisha inamuhusu, gharama ya kupanda kwa kila kitu na kila adha anayokutana nayo inamuhusu. Leo hii mahali ambapo ulikuwa unatumia bodaboda kwa shilingi 1,000 unakwenda kwa shilingi 3,000 mpaka 5,000, inakuhusu. Ulikuwa unatumia daradara kwa shilingi 300 hadi 500, leo hii unatumia 800 mpaka shilingi 1,200. Hili jambo linakuhusu. Wewe mamalishe, machinga, mfanyabiashara na mjasiriamali yoyote, wahandisi wa kila namna, mmeshuhudia kodi na tozo za kila aina zikiongezeka. Ili kukomesha haya ni kuungana na meli hii ya vita ambayo inakwenda kuamshwa tarehe 24 katika maandamano ya amani. Tusonge kwa pamoja, tuidai haki ili haki yetu hatimaye turejee. Hatutapewa kama bakuli la kande msibani, bali tutapewa pale ambapo machozi, jasho na damu vimetutoka. Hatutaogopa chochote wala hatuta muhofu yoyote. Tutaidai haki na maandamano haya tutashiriki kikamilifu ili kuokoa rasilimali zetu zilizosalia. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza kupinga maandamano haya na wengine ni watumishi wa umma. Nadhani ifike sehemu tukubaliane kwa kauli moja ya kwamba kuna wakati ambao inapaswa ili mtumishi wa umma apewe nafasi fulani fulani, especially hizi za uteuzi, ni vizuri apimwe afya ya akili ili kujua uwezo wake wa kufikiri. Maana tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa umma wakitoka na kutoa kauli ambazo hazina mashiko, na ukizipima hizi kauli unaona kabisa huyu alitakiwa kupatiwa tiba ya afya ya akili, lakini cha kushangaza yuko kwenye ofisi ya umma. Watu wengine wana sifa ya kuwepo Mirembe sasa, lakini bado wako kwenye ofisi za umma. Tusitarajie watu wa aina hii watakubaliana na maandamano haya. Tuwapinge kwa wazi kabisa bila kuogopa wala kuhofu, kwa sababu tunayo haki na sababu tunayo. Lakini pia wamejitokeza watu wanaojiita umoja wa vyama vya siasa wakipinga jambo hili. Nataka niseme katika taifa letu tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tumeshuhudia baadhi ya vyama vinavyojiita vyama vya upinzani, lakini ukweli ni koti la Chama cha Mapinduzi. Mnapoona watu kama hawa, msipate shida wa Tanzania kutafakari ama kujiuliza maswali mengi. Tambueni ndio wale ambao wanachotewa vibaba vya unga, sukari na asali ili watokeze hadharani kudhoofisha nguvu ya vyama vyenye nguvu. Wana vyenye nguvu kwa kuonyesha kwamba eti wao ni umoja wa vyama vya siasa. Nataka niseme Hawa ni walinzi wa Chama cha Mapinduzi waliovaa koti la vyama vya upinzani. Tuwapinge na tuwakatae bila kuona aibu, mchana, usiku na hata asubuhi, gizani na nuruni. Tuwapinge kwa nguvu zote. Hawalitaki mema taifa letu. Na hawa hawa ndio kila siku wanaishia familia zao na watoto wao kuvaa yeboyebo hata wanapoenda shuleni, lakini leo wanajitokeza wakionyesha kwamba ni umoja wa vyama vya siasa. Hebu tujiulize, hivi vyama vilivyojitokeza na kujinasibu kwamba ni umoja wa vyama vya siasa, tangu tumeanza mfumo huu vimewahi toa nafasi gani katika uchaguzi? Chama hakijawahi pata hata nafasi ya mjumbe wa serikali ya mtaa, alafu kinajiita chama cha upinzani. Nafikiri ibaki tu kutosha kusema hawa wametumwa na Chama cha Mapinduzi kimkakati ili kudhoofisha maandamano, na tunasema maandamano yako pale pale na hakuna mtu wa kuweza kuzuia haya maandamano. Tutapambana kupinga kila aina ya mbinu chafu zenye kutaka kudhoofisha maandamano haya. Tuipiganie nchi yetu, tuipiganie Tanganyika yetu, tupiganie urithi wetu, tulipiganie taifa letu, kwa sababu hatuna taifa lingine mbadala. Tumezaliwa, tumekulia, tumesoma, tunaishi ndani ya Tanzania, na tuendelee kuitetea na kuipigania Tanzania, tukiwapinga na kuwakataa wazi wazi madhulumati wote ambao wameenea kila kona ya taifa hili. Baada ya kusema haya, nitoe mwaliko kwa kila Mtanzania mwenye nia njema aliyepigika kushiriki maandamano haya ili kulikomboa taifa hili, kukomboa rasilimali zetu na kuokoa kizazi chetu. Ni kila Mtanzania kushiriki maandamano haya. Mungu ibariki Tanganyika.